Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala a'azzil khalqi wa ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba bin Adam na akaweka ndani ya nafsi yake vitu viwili vinavyopambana. Kimoja cha mlingania na kumlekeza katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kingine cha mziwia na kumvuta, kumtoa katika as-siratul mustaqim, kumfanya aingie katika ndia ambayo kwamba ni ya makosa. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa nafsi na yule aliyeiumba akaipa uwezo wa kuwa na ilham, kuweza kutambua mazuri yatakayompeleka katika usalama na ukamilifu wa lengo la maumbile aliyoumbiwa. Kukawa kuna na nguvu nyingine ya mvuta nyuma. Sasa kad aflaha man zakkaha, amefaulu yule atakayeitakasa nafsi yake. Wakad khaba man dassaha, na amepita patupu, ameharibikiwa yule atakayeizika katika ardhi nafsi yake. Kwa mfumo huu ndiyo tutaielewa vizuri aya hii tuliyoanza nayo, kwamba Mwenyezi Mungu atuambia tuwe wacha Mungu, kisha tuwe pamoja na wale ambao ni wa kweli. Na huwezi kuwa mkweli mpaka uwe umebeba kitu kinachoitwa iman. Yani ndani ya moyo wako nguvu ya iman, nguvu ya akida ulionayo iwe ndiyo inayokusukuma katika kutenda matendo yako unaoyafanya. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza akasema, innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, alladhina amanu billahi wa rasulih, ni wale waliomuamini Mungu wakamuamini na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wakawa hawatokuwa na shaka kabisa. Na hapa ndio utamkuta al-Imamu Ali alayhi salam Asema ma shakaktu fillahi tarfata ain, sikuwahi kufanya shaka juu ya Mola wangu aliyeniumba kupepesa kwa jito. Kisha yeye akasema tena katika Nahjul Balagha, ashaku finnar, yoyote atakayekuwa yuwaishi na shaka shaka, mwisho wake atashukia kwenye moto wa Jahannam. Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka. Wajahadu, na wakapigana jihadi, biamwalihim, kwa mali yao, wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillahi, katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Ulaika, hao, humus sadiquna, ndio wa kweli. Na kule tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, muogopeni Mungu muwe pamoja na wakweli. Utaweza vipi kuwa wewe uko pamoja na wakweli, uwe wewe huna shaka, ikiwa huna kitu kinachoitwa maarifa? Na hapa narudi kurakiz kwamba wale wafuasi wa Ahli Baiti Rasulillah hawatokuwa ni wafuasi kweli, hawatokuwa ni Jundul Hussein ikiwa bado ni wajinga. Wale waliokuwa pamoja na Al-Imamu Hussein wakajitolea wakafa kwa ajili ya haki, ni kuwa mwanzo walitangulia kuwa na kitu kinachoitwa wai, kuwa na kitu kinachoitwa maarifa. Walimjua yule Al-Imamu Hussein ni mtu gani. Pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema Husainun minni wa ana minal Husain, Husaini atokana na mimi na mimi natokana na Al-Imamu Hussein. Kwa hivyo wewe ukiwa utamuelewa Al-Imamu Hussein, umsome, umfahamu, ndipo utakapoweza kuielewa kadhia na thaura ya uwanda wa Karbala. Lakini bila ya maarifa, bila ya elimu, bila ya kusoma, huwezi kuwa mfuasi halisi wa Al-Imamu Hussein, kwa sababu pepo zitakazovuma hazitokupa nafasi wewe kubaki katika msimamo ulionao. Na ndio utamkuta Al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam asema, man adkhalahu ar-rijalu fi hadha al-amr akhrajahu ar-rijal, atakayeingia katika jambo letu hili kwa sababu ya kuingizwa na watu, basi watu wale wale walomuingiza siku moja watamtoa katika jambo hili. Lakini man adkhalahu alkitabu wassunna, yule atakayeingia katika jambo hili kwa misingi ya Qur'an na suna za Bwana Mtume, zalatil jibalu kabla an yazul, majabali yatang'oka pale yalipo kabla ya yeye kutetemeka katika msimamo wake. Waman dakhala bijahlin kharaja bijahl, na atakayeingia kipumbavu pumbavu atatoka siku moja kipumbavu pumbavu. Na ndiyo ukaona Al-Imamu Hussein alayhi salam alipoondoka Madina mpaka kufika Maka na kutoka Maka mpaka kuwa yuwaelekea Iraki, alikuwa na watu wengi sana waliomfuata. Lakini ukweli ulipodhihiri, mambo yalipofunguka kwamba huku tunakokwenda linalotupeleka lililobaki ni kwenda kufa, walianza kumumunyuka, walianza kupururuka, wakatoka, wakapungua, wakenda mpaka wakabaki watu 80 au 70 na walikuwa ni watu tungu mzima, kwa sababu wale waliobaki na yeye ni wale waliokuwa wana maarifa, ni wale waliokuwa wamemtambua Al-Imamu Huseini ni mtu gani. Na ieleweke pia kuwa hawakuwa madhaifu. Kulikuwa kuna matajiri, kulikuwa kuna watu ni maraisi katika kabila zao, kulikuwa kuna wasomi, yani wale watu waliobakia na Al-Imamu Hussein walikuwa ni watu ni cream ya wafuasi wake. Na hapo utakumbuka lile neno la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozungumza akasema, inna lilhusaini mahabbatan maknunatan fi qulubil mu'minin, hakika Imam Hussein ana mapenzi yaliyofichika katika nyoyo za wale ambao kwamba wana imani. Yani wewe ukitaka kujijua ni mu'min, uko katika as-siratul mustaqim, upe mtihani moyo wako uangalie, wampenda Al-Imamu Hussein, wamthamini, uko tayari kutembea katika barabara yake. Hiko ni kipimo chako cha kuwa wewe una imani au huna imani. Na yeye mwenyewe akarudi kuwasifu na kuwatukuza wale watu aliokuwa nao akisema, inni la a'lamu ashaban awfa min ashabi, sijui mimi kama kuna maswahaba ambao wametekeleza ahadi zao na ukweli wao zaidi ya hawa maswahaba nilionao mimi. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini, min hapa ni ya tab'idh, si waumini wote. Minal mu'minina, katika waumini, rijalun, kuna wanaume, kuna mafahali, kuna watu wavuli waliokamilika. Kwa nini wameitwa rijal? Katika lugha ya Kiarabu kuna adhakaru wal untha, kisha kuna arrajulu na imraa. Mtu anapoitwa arrajul amezidi kiwango kile cha kuwa yeye ni mwanamume kwa kuzaliwa. Ile adhukura ni dhatian, lakini arrujula ni sifa ambayo kwamba mtu huipata anapokamilika katika imani yake, ucha Mungu wake, ukweli wake, mpaka akaweza kuitwa arrajul. Na ndio utakuta katika Quran, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, Habibu Najjar. Mungu alimwita rajul, amekuja kutoka mwisho wa kijiji huko.
Mwanamume aliyeweza kusimama mbele ya watu akazungumza ukweli, akauawa kwa kupigwa, kuvurujuliwa, pale pale Mwenyezi Mungu akamfungulia mlango wa pepo, akawa yeye mwenyewe yuwasema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Ameitwa rajul. Ukija kwa Nabii Allahi Musa, waqala rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumu imanahu, akazungumza mwanamume mbele ya Firauni alokuwa akiifita imani yake kumtetea Nabii Allahi Musa alayhi salam. Na hawa nao wameitwa rijal, minal mu'minina rijalun, kuna wanaume sadaku ma ahadullaha alayhi, wameyasadikisha yale waliomuagiza wakamwekea ahdi Mwenyezi Mungu. Minhum man qadha nahba, katika wao kuna yule ambaye kwamba ashatekeleza nadhiri yake. Wa minhum man yantadhir, na katika wao kuna anayengoja. Yule ashakwenda, ashaondoka, Hamza na wengine waliotangulia, na wengine kwa zile ahadi zao wakingoja kifo katika ndia ya haki, hawana hofu, hawana uoga, ndio wakaitwa rijal. Wama badalu tabdilan, hii tabdilan ni maf'ulun mutlaq, hawakubadilisha, walibaki katika msimamo wao kwa sababu walimuelewa al-Imamu Hussein, na hawa walichangia mchango mkubwa. Haya tunayoyafanya yawe yameweza kudumu mpaka leo yaendelea. Wale walofanya jarima, Ubaidillah ibn Ziyad, Yazid ibn Muawiya, Amr ibn Saad, hawa baada ya kumuua al-Imamu Hussein na watu wake, kazi kubwa iliyokuwa wataka kuifanya ilikuwa ni kuzima na kuondoa kumbukumbu na athari ya tukio hili kwa gharama yoyote, lakini walishindwa kufanya hilo kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu, waman asdaqu minallahi haditha, ni nani msema kweli zaidi ya Mungu? Mungu asema wala yansuranna Allahu man nasara, atamnusuru Mungu yule ambaye kwamba yeye ataka kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilma kimoja tu, wala yansuranna Allahu, lamu ni ya taukidi, fi'lu mudhari yadullu ala alistimrar, nuni iliyoko mwisho ni ya taukidi, uzito uliotiwa katika kuwa Mwenyezi Mungu yule aliyesimama kumnusuru yeye na yeye atamnusuru. Na al-Imamu Hussein katika uwanda wa Karbala alikuwa akipiga yowe akisema, ala min nasirin fayansuruni, yuko mwenye kunusuru aninusuru nami. Mwenye kumnusuru yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika njia ya Mwenyezi Mungu kumnusuru al-Imamu Hussein ni hili alilolifanya libakie hai milele na milele ila yaumil qiyama. Namna siku zinavyokwenda ndivyo linavyozidi nguvu jambo hili, kwa sababu lilisimama kwa misingi ya haki, lilisimama kwa misingi ya uadilifu, na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi kwamba atamnusuru mwenye kumnusuru yeye. Na leo angalieni, lau utakwenda wewe Karbala wakati wa 40, huwezi kupiga zile picha mpaka hutumiwa vile vyombo vinavyotembea juu, drone sijui zaitwaje hizo, ndizo zinazoweza kutukua picha ya mamilioni ya watu wanaosonga kwenda kumwambia Aba Abdullah al-Hussein, assalamu alayka ya Aba Abdullah, kwa sababu makana lillahi yanmu, lolote linalosimama kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi ni lenye kukua, ni lenye kuvia na ni lenye kuendelea. Mwanzo ni upande wa ghaiba, kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono wake katika jambo hili. Jambo la pili ni janibul maudhuia, yale maudhui yenyewe. Al-Imamu Hussein kule kutoka kwake, yale yaliyomtoa na vile alivyotoka, ile hali yenyewe haikubali kuangamia na kudindimia na kumalizika. Ina istidad na kabilia ya kubakia milele. Leo katika ulimwengu yako madhehebu yaliyobuniwa kisha yakamalizika, ziko dini zilizobuniwa kisha zikamalizika, ziko fikra zilizojengwa baada ya muda zikaondoka, lakini kadhia ya al-Imamu Hussein kwa kuwa ina misingi thabiti ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itabaki milele na milele na milele. Kingine kilichofanya mambo haya yabakie ni mimi na wewe kama wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah, popote tulipo ulimwenguni, wingu likitufinika la mwezi wa Muharram, kama tuko majabalini, kama tuko milimani, tuko vijijini, tuko mijini, tutasimamisha bendera ya al-Imamu Hussein na tutamlilia na tutamsikitikia na tutamkumbuka na tutasoma kupitia tukio lake. Lakini narudia tena kusema al-Imamu Hussein hataki kufuatwa na watu wajinga. Ni lazima wewe ikiwa ni mfuasi wa madhhabu ya Ahlul Bait uwe una maarifa juu ya dini yako, uwe wamjua mtumi wako, wamjua imamu wako, waijua dini yako vizuri. Tusibakie na ushia wa kufungua mikono na kupiga mapaja au kupiga mayowe tu kwa salawat. Tupigeni ondro, tusome. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirata fa alayhi bililmi wa man arada dunya wal akhira fa alayhi bililmi. Anayetaka akhira nasome, anayetaka dunia nasome, anayetaka dunia pamoja na akhira pia lazima asome. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam asema, ala laita siyati ala ashabi hatta yatafaqahu fi ddin, natamani mboko ziteremshwe juu ya vitwa vya watu wangu mpaka wende wakapige ondro wasome elimu. Al-Imamu Hussein ana pande mbili. Kuna upande wa huzuni na masikitiko na kulia na kuomboleza. Hunu ni upande unapokiangalia kiwiliwili chake vile kilivyofanywa yeye pamoja na watu wake. Kisha una na upande mwingine wa kuangalia malengo na makusudio ya yeye kutoka ni kitu gani, nini maana ya al-islahi alokuwa yuenda kuifanya, ni nini maana ya al-haqi, ni nini maana ya al-adala. Uzijue zitu kama hizi, ndipo utakapoijua Ile safari ya Al-Imamu Hussein ilikuwa yaelekea wapi? Na wewe uamue kuishi katika ulimwengu wako kama alivyoishi yeye. Usikubali dhulli. Afadhali mtu akutie nyororo, akufunge ndani ya jela, kama kukufanya mtumwa wa mawazo yake. Leo maal asafi shadid twatiwa hofu watakuwa mashia, hata kuwasikiza, kusoma vitabu vao, kwenda karibu nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamebeba kitu ambacho kwamba ni ukweli. Na mtu ambaye kwamba ameshika lulu kwenye mkono wake, watu wote wakitangaza kuwa yeye anshika yai la kuku, haitamdhuru kitu. Lakini ikiwa unalo yai la kuku na watu watangaza wewe una lulu, haitakusaidia kitu. Al-Imamu Hussein aliweza kulifanya lile alilolifanya kwa sababu alirithi assalamu alayka ya waritha Adama sifwatillah, assalamu alayka ya waritha Nuhi nabiyillah, assalamu alayka ya waritha Musa kalimillah, assalamu alayka ya waritha Isa ruhillah, assalamu alayka ya waritha Muhammadin habibillah, assalamu alayka ya waritha Aliyin waliyillah. Ikiwa mtu amemrithi Adam na Nuhu na Ibrahim na Musa na Isa na Bwana Mtume, zote zimetajasadi katika kiwiliwili chake, katika akili yake na ruhu yake, ni lazima awe ana msukumo wa kuweza kuukomboa umma kama hunu na kuibakisha dini ya Bwana Mtume ibakie hai milele na milele na milele. Na ndipo pale Bwana Mtume aliposema Husainun minni wa ana minal Husain, Husaini atokana na mimi na mimi natokana na Al-Imamu Hussein. Na kuna mambo Mwenyezi Mungu amemhusu nayo Al-Imamu Hussein, hakupawa mtu mwingine yoyote. Inna amrana sa'bun mustas'abun la yatahammaluhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun wala rajulun imtahana Allahu qalbahu bil iman. Jambo letu ni kubwa, hawezi kulibeba malaika aliyoko karibu na Mwenyezi Mungu, wala mtume aliyefika katika daraja ya risala, wala yoyote aliyeondwa kwa imani katika moyo wake. Al-Imamu Hussein ameliliwa na Bwana Mtume na Al-Imamu Ali kabla ya kufa kwake. Mtume alitoka akenda nyumbani kwa Bibi Fatima, akaswali raka mbili, swala ndefu. Al-Imamu Hussein akaja akampanda juu ya maungo yake, Mtume akarefusha sijida yake. Alipomaliza akamzungukia Al-Imamu Ali, akamvuta kando wanong'one, akamwambia, Jibrili ameniteremkia, amenipa habari mjukuu wangu huyu watamuua watu wangu baada ya mimi kuondoka. Mungu asiwape shufaa yangu siku ya Kiyama. Al-Imamu Ali akalia na Bwana Mtume wakalia pamoja kumlilia Al-Imamu Hussein kabla Al-Imamu Hussein hajauawa katika uwanja wa Karbala. Mitume waliotangulia wamemlilia Al-Imamu Hussein. Nabii Allahi Suleiman na kile kiswala chake na majini na wanadamu walipopita katika uwanja wa Karbala kilishuka, wakafanya matam, wakalia kumlilia Abi Abdillahi al-Hussein kabla Al-Imamu Hussein hajauawa.
Al-Imamu Ali akitoka katika Ghazwatu Siffin alipita Karbala akasema, hahuna hapa watapiga magoti ngamia wao, hapa zitamwagika damu zao, hapa watafanywa hivi, watafanywa hivi. Haya ni mambo yalikuwa yajulikana. Kwa hivyo leo sisi tukimlilia, leo sisi tukimhuzunikia, twaingia katika mfumo ule ule wa waja wema waliotangulia. Wa aktharu min dhalika, wote walioko mbinguni wamemlilia Al-Imamu Hussein alayhi salam. Al-Imamu Hussein amepata mazia kuwa dhuria wake ndio maimamu 12, wote wametoka katika silsila ya Al-Imamu Hussein. Kwa hivyo kama vile alivyoibakisha dini kwa kufa yeye katika uwanda wa Karbala, ndivyo dini itakavyotawala ulimwengu mzima kwa kuja Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadharu ajalallahu faraja, akiwa ni mmoja katika wajukuu wake. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wanaj'alahum a'imma wanaj'alahum alwarithin, twataka kuwatenda zema wale walionyanyaswa, wale walioonewa, tuwafanye wao ndio wenye kuumiliki ulimwengu huu. Litathubutu hilo atakapokuja Al-Imamu Al-Mahdi akiwa ni mmoja katika vijukuu vya Al-Imamu Hussein. Kwa hivyo mbali na kuliliwa kabla ya kuzaliwa kwake, na ulimwengu utatawaliwa na mmoja katika wajukuu wake, na yeye akiwa ndiye babu wa maimamu 12, watu ambao kwamba ndio krimu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wamelala, hawamjui nani Al-Imamu Hussein. Mmoja katika al-mufakirin wa Kikristo asema, laiti huyu Hussein angelikuwa ni wetu sisi, tungaliweka bendera kila mahali na tungelimlilia na tungaliwafanya watu waingie katika Ukristo kwa kutumia jina lake na kazi yake aliyoifanya. Kwa hivyo Al-Imamu Hussein si wa Waislamu tu, sio wa Mashia tu. Al-Imamu Hussein ni wa kila mtu ambaye kwamba ana damu ya kupenda haki na kupenda ukweli na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walimuua kinyama katika mwezi ambao kwamba kitarehe kutoka wakati wa Nabii Allah Ibrahim watu hawapigani wala hawauani. Katika suna za Nabii Allah Ibrahim, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram ni haramu, ni makosa kupigana. Kwa hivyo hawakutunga hata sheria ya Mwenyezi Mungu inayokataza ukatili katika miezi kama hii. Waliweza kufanya jarima, wakamuua mjukuu wa Bwana Mtume kinyama, kumtilia moto mahema yake na watoto wadogo na wanawake. Yote haya yamefanywa kufanyiwa nyumba ya Bwana Mtume. Lakini pamoja na hayo, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hawakumalizika alu Muhammad, hawakumalizika dhurriyati ali Muhammad, wamejaa ulimwenguni mashariki na magharibi, kwa sababu ndicho kizazi chema na kitabaki milele na milele na milele. Na huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu wala huwezi kufika kwa Bwana Mtume ikiwa hutotumia barabara ya Al-Imamu Hussein. Leo katika ulimwengu hakuna dhehebu lolote la Kiislamu linaloweza Kupambana na pepo zote zinazovuma, ziwe ni za Kiyahudi au za Kinasara au ni Mabudha au ni wale wasioamini kabisa Mungu, ila dhehebu la madhhabu Ahlul Baiti alayhimussalam ndio wenye jawabu la kila suala kuhusu habari za Mungu, utume, uimamu, kiyama. Kwingine kokote ukenda utakuta kuna dosari katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuwajua Ahlul Bait ndiye atakayemjua Mtume, na mwenye kumjua Mtume ndiye atakayekumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale waliojitolea wakafa kwa ajili ya Al-Imamu Hussein ni kwa sababu walikuwa wana wai na maarifa, wamjua yeye ni mtu gani. Al-Habib ibn Mudhahar yuwatoka katika hema, yuwatabasam, mwenzake amwambia wateka na sisi tuko katika hali kama hii. Amwambia nini wewe, imbakia muda kidogo wale watuvamie na panga zao, tupokewe na mahuru laini katika pepo. Ile yakini na imani ilikuwa imefika kiwango dunia si chochote mbele yao. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.